Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack amefanya ziara ya kukagua maghala ya chakula ya serikali na watu binafsi katika wilaya za Shinyanga na Kahama na kuhakikishia wananchi wa mkoa huo kwamba kuna akiba ya chakula ya kutosha kukabiliana na janga lolote ama upungufu wowote wa chakula.
Ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack ikaanzia katika ghala kuu la chakula la serikali lililopo manispaa ya Shinyanga na kukagua akiba iliyopo.
Bado chakula tunacho, na kama mlivyoona kwenye godauni kuna vyakula ambavyo vishakaa muda mrefu na wenyewe wanaeleza kabisa kwamba hivi vyakula ni vya wakulima. Maana yake ni kwamba mkulima kuleta chakula akaweke kwenye godauni, ana chakula kingine nyumbani.
Kufuatia hali hiyo, amewataka wananchi kuacha kulalamikia kuwa hawana chakula aina ya mahindi, badala yake watumie mchele kwa kuwa ni chakula.
Ni kwamba tubadilike. Chakula ni kile ambacho kiko mbele yetu. Sasa hivi mkoa wetu kuna mpunga kwa maana ya mchele. Tule mchele ni chakula. Tusianze kusema kwamba tuna njaa kwa sababu kuna upungufu wa mahindi, sio kweli.
Mary Shangali ni meneja wa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula kanda ya Ziwa, anaeleza akiba iliyopo.
Tuna ghala letu la hapa Shinyanga, tuna ghala ambalo liko mkoani Tabora Bukene, na tuna eneo ambalo pia tumehifadhi Mvugwe Kasulu. Katika ghala letu la hapa Shinyanga tumehifadhi takribani tani 6,000 na katika ghala letu la Bukene kuna tani 2,000 za mahindi. Kwa hiyo jumla inakuja tani 9,000.
Baadhi ya wananchi wameeleza kuridhishwa na akiba chakula iliyopo.
Hali ya chakula, chakula kipo. Chakula kipo cha kutosha na magodauni yana mchele wa kutosha na bei sio mbaya. Bei inaridhisha.
Na bei kama tulivyosikiliza kwa wakulima wenyewe, bei ya mchele kwa sasa hivi ina range kati ya 1300 mpaka 1500 kiwango cha juu kulingana na ubora wa mchele. Lakini pia mahindi kwenye magunia yapo, bei ina range kwenye shilingi 14,000 mpaka 17,000 kwa debe.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.